Harry Houdini amezaliwa pale Detroit, Michigan. And on this day of, it was 27th January 1908. That is about 100 and 114 years. He walks into this club, handcuffed, amewekwa pingu pia miguu, kuna nyororo inafika kwa shingo, kuna crowd inacheer because he was about to pull one of the most talked about stunt ya wakati huo. So watu wamefurahia, watu wameshangilia, ilikuwa imetangazwa for several months and people had paid a lot of money to come and attend and see this stunt. Actually, this has been talked about ya kwamba ili revolutionize mambo ya stunt. People pull several stunts. Watu wana saizi, like I was in Mfangano Street siku moja and then there was this guy alikuwa anatembelea hii ile za kuweka sticks mrefu mrefu, alafu mtu ako huko juu and then anaitisha pesa kutoka huko juu. People do things. If you watch AGT, kuna watu wanameza moto, kuna wenye sijui wana shuffle cards aje. People do crazy things from magic to physical. Mingi zinakuwa mzuri, zingine zinakuwa mbaya. But we thank God that most of the cases are not fatal. Most of the cases never go wrong. Now Harry Houdini walks into this stage. Na kwa hiyo stage akapiga macho pale kando kidogo, kuna mtungi kubwa sana ya maziwa, Americans. Unajua zile kama zile ya maziwa, it's made of aluminum. I think it's ni chuma, and then inakuwa na kifuniko mzito sana. But this one is even a huge one. It's 1.5 meters long and then I don't know the circumference, but ya kutoshea mtu kuingia ndani. Harry Houdini vile amefungwa hivyo, he is walked to that milk can, anaingia ndani. Hii milk can ilikuwa imejazwa maji. So kuingia ndani amedisplay some of the water ambayo ili spill over the stage and then watu wanashangaa, what, this guy is about to drown himself. Anyway, this is what we paid for. So akiingia pale ndani amedisplay maji, amedisplace maji, anaangalia crew yake namna hii, anaambia mimi niko tayari, funika kitu. So the crew of about 8 people wanakimbia pale ndani, wanamsindilia kichwa ndani, wanafunga na very heavy lid and then wanaeka locks sita tofauti tofauti. And then they later wanaleta hii carton kubwa sana ya kuja kucover kuzuia whatever is happening kwa hiyo milk can. The crowd, of course, they are crossing their fingers au mtu atasurvive aje ndani ya hiyo nini, amefungiwa vifuli sita na kuna maji ndani. Later on after 2 minutes, wow, Houdini ndio huyo ametokea and people wondered alikuwa alipull hiyo stunt namna gani, because in fact people looked na wakaangalia hiyo lid, the cover of the milk can ilikuwa not tampered, haikuwa imefunguliwa, so that was magic. I don't know how he did it. And then he, of course after hiyo ame pull stunts mingi sana. Kulikuwa na ingine inaitwa sijui jacket what, anafungwa nyororo and then anavutwa mpaka kwa hewa pale, lakini anajitoa kwa hizo ngori. And then it was talked over time for many years, wakasema ya kwamba hakuna mtu atakuja break record ya Houdini. But in 1990 there was another guy ambaye alikuja akasema sasa, no, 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 you guys, enough of talking about Harry Houdini. Now mimi ninaenda ku break your record ya Harry Houdini. In fact, I'm not only going to break the record, but in fact I'm going to take this game a notch higher. Nataka kuongeza hii benchmark ende juu sana kwa sababu nyinyi watu mmesifia sana Harry Houdini. The name of the guy alikuwa anaitwa Joe Barrus. Joe Barrus ni mzaliwa pale California, there's a suburb inaitwa Fresno. So Barrus ameambia jamii yake, ameambia marafiki ya kwamba on this particular day, in fact ilikuwa October 31st, he was going to pull a stunt ambaye ilikuwa inanyamazisha watu wote ambaye walishinda wakimsifia Harry Houdini. So imetangazwa kwa major radio stations, it was going to be broadcasted in major radio stations, it was going to be televised, and there was this huge crowd that was paying for this event to happen. So people paid, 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 and this day came. This guy, of course, had done several rehearsals, and the stunt ilikuwa ni anaingishwa kwa box, kama amefungwa mikono, amefungwa miguu, and then hii box inafungwa na anaingishwa kwa shimo ambayo imechimbwa kama kaburi tu, imechimbwa 7 feet, alafu wanamwaga mchanga. Kisha mwaga mchanga, Wanangoja huyu jamaa ajitoe kwa hiyo ngori, afungue hizo pingu, afungue sanduku, achimbe mchanga, ajitoe nje. But on this day, kwa sababu sasa huyu jamaa alitaka kupeleka hiyo level iende juu zaidi na alitaka kubeat hiyo rekodi ya Harry Houdini, Barus akaamua sasa, raundi hii hata mimi sitaki peke yake iwekwe mchanga, nataka mchimbe shimo futi 7, futi 3 mnaweka mchanga and then futi 4 mnaweka concrete. Huh? Cement imemixiwa vizuri sana, cement tena cement ya huko ni quality iko juu sana. Mweke concrete ya about 4 feet. Watu wakasema ni sawa, this is what the audiences have paid for. So this day comes, this guy ameingia kwa hii limousine, he wears this white tuxedo, amevaa tuxedo, ameenda na vijana yake wawili wachanga, ameenda na familia yake, wamemsindikisha mpaka pale stage. Kufika stage, the family of course ina retreat kwenda kukaa kwa audiences, and then this guy anafungwa, anafungwa mikono, anafungwa shingo, anafungwa miguu na anapelekwa kwa this nini. Now he had made instructions very clear that kwamba this box yake lazima ikue see through, like it's somehow transparent, so watu wanaweza muona akiwa ndani. So of course everything has been ready. This guy amewekwa pale kwa box, ameshafungwa kila mahali, miguu, mikono, nini nini, and then now ana signal wa jamaa yake ya kwamba "I'm ready, let's do it." In fact, before ingishwa pale ndani alikuwa amehype crowd sana. Unajua vile unaingia na psych stage kabla unini, ame psych up and then mwisho akamalizia, "Let's bury alive." So this was actually going to be needed. The cameras are rolling, kila media station sasa wana watch. In fact, some of the major radio, the TV stations zilikuwa zina televise live. So this guy ameingishwa pale ndani, kuingishwa pale ndani, now they're dropping him kwa hii shimo 7 feet. They dropped him mpaka amefika chini. They poured some soil, some loose soil, four, three, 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 actually 3 feet ya loose soil. And then wakiwa wanaendelea kumwaga, wakasikia, "Ah, this guy anapiga nduru pale ndani." So they quickly retrieved him and then crowd wakiona tu and the television cameras are rolling, and then wakaona this guy and the crowd was like, "Guy, huyu jamaa asirudie tena kufanya hiyo kitu," because in fact watu walikuwa na hold their breath sana na cement inaongezwa, alafu huyu jamaa nani. In fact, to the surprise, this guy said, "No, just loosen the grip on his neck," because hiyo nyororo hizo pingu zilikuwa zinamtie sana. So akawaambia, "Mniloosenie na turudi back to business. Watu washalipia." So and the crowd walikuwa namuona na zile za hata usiporudi kufanya hiyo kitu, sisi tushaona unaweza, and please don't try, please, please, please. But this guy ni nani? Ni mtu ana deliver. So akarudishwa pale, ameingishwa kwa shimo, wamemwaga mchanga futi 3. And then the truck, hii lori ya concrete sasa, concrete mixer hii ikakuja ikamwaga about 6 tons, in fact 6 tons ya concrete ikamwagwa juu. So wakati wamemwaga juu mpaka imekuwa level na ground kabisa hivi, imekuwa level, watu wanaitandaza, vijana yake, in fact the two of his young sons wamekuja pale and the family wamesurround hiyo nini, looking like graveside, wamekuja wakishuhudia, and then all of a sudden ina collapse, ika collapse about 1 feet, and then definitely hiyo concrete ilikuwa imenini, ime break the cover ya hiyo coffin. Ilikuwa ime break the cover of that box, and then all the concrete and the loose soil ilikuwa imefunika huyu jamaa completely. So rescue mission ikaanza mbio mbio to an ecstatic crowd, watu wameshangaa. It took 30 minutes actually to retrieve this guy. Unfortunately, 30 minutes was way too long. Too little, too late. This guy alikuwa amepoteza maisha kwa kupull the most craziest of the stunts ever. So baadaye ikakuja ikajulikana ya kwamba there were so many things that what hao watu wali overlook. One of the things ni even if this guy was able to break the chains and then break out of the box, probably hakuna vile angetokea kwa hii cement, because apparently cement huwa inakauka kutoka chini. Cement of course inakauka from bottom up, and then even though angebreak yote, hakuna vile angebreak hii cement. Another thing, kwa nini hawakucheck the resistance, how much the cover of the box inge hold Because this was tons ya concrete. Concrete ni nzito sana kushinda ile mchanga alikuwa amefanyia. Unfortunately, that was it for Joe Barrus. And then ikajulikana ya kwamba in fact alikufa sasa on the 64th anniversary of Harry Houdini. So family definitely wakasema kijana alijaribu, watu wa Fresno, California wakasema, "Oh, sasa tutasema nini, Mungu ni mengi." And since that day, of course, people have pulled several stunts na watu, people things people do for fame and money. So how do you see that story? Kama imekupamba sana, make sure mazee, don't just watch this video, make sure you subscribe and you like, you help the algorithms so that it can inaweza nipendekeza kwa watu wengi. Hadi next time, adios.